Vyanzo vitatu vya upako. Ninakuja kwako kupitia kipindi hiki cha Kutokea Madhabahuni na ujumbe wenye kichwa vyanzo vitatu vya upako. Upako ni nini? Upako kwa maneno mafupi ya kueleweka ni uwezeshwaji wa kiungu. Yaani, elewa mtu wa Mungu, sio rahisi kufanikiwa kwa nguvu zako mwenyewe. Yeyote unayeona anafanya vizuri, yoyote unayeona anafanikiwa, yeyote unayeona anasogea kwenye maisha yake hapa duniani, elewa kipo kinachomsaidia kusogea, kipo kinachomsaidia kuyafikia hayo anayoyafikia. Lakini napenda uelewe, unapokuwa mtu wa Mungu, moja ya kitu kitakufanya kufanya mambo makubwa, moja ya kitu kitakufanya kuziingia baraka ambazo wengi wameshindwa kuziingia ni upako. Watu wanahitaji upako. Upako maana yake uwezeshwaji wa kiungu. Elewa mtoto wa Mungu, ni vigumu sana kufanikisha yale unaotaka kuyafanikisha nje ya upako. Jifunze kumwomba Mungu upako. Lakini katika shule hii ya upako leo ninakuja kwako kukufundisha vyanzo vitatu vya upako. Maana nimekuambia ili ufanye mambo makubwa, ili uone kusogea, ili uone kufanikiwa, ili uone kufanikisha mambo unayotaka kuona kufanikisha, pamoja na mambo mengine, moja ya jambo kubwa unalihitaji, unahitaji kuwako utendaji kazi wa upako juu ya maisha yako. Watu wengi wameshindwa, watu wengi wamechoka, watu wengi wamekata tamaa juu ya yale waliokuwa wanataka yatokee. Ni kwa nini haya yote yametokea? Ni kwa sababu hawa watu wamekosa anointing. Walikwenda kutafuta, walikwenda kufanya, lakini walifanya bila upako. Na mimi nataka uelewe, ili mambo yakae sawa sawa, uone kufanikiwa, uone ukiziingia hizo baraka, uone ukishinda hili unaloshindana nalo leo. Unahitaji upako, kwa maana unahitaji uwezeshwaji wa kiungu. Lakini leo nakufundisha vyanzo vitatu vya upako. Unapokuwa wakati wote unahitaji anointing, unapokuwa wakati wote unahitaji upako kwa ajili ya chochote, elewa kuna vyanzo vitatu. Au utaenda kwenye haya maeneo matatu ili ukapokee hiyo anointing, ukaipate hiyo anointing. Chanzo cha kwanza cha upako ambacho ndio chanzo kikuu, Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Jifunze kuomba upako, jifunze kutafuta upako juu ya chochote unachofanya na unataka kuwa na kufanikiwa. Lakini leo viko vyanzo vitatu vya upako. Cha kwanza ambacho ndicho chanzo kikuu ni Mungu mwenyewe. Lipa gharama kumsogelea Mungu, lipa gharama kumwomba Mungu upako juu ya hilo unalolifanya. Maana nimekuambia ili ufanikishe unahitaji anointing, unahitaji upako. Na chanzo cha kwanza cha wewe kupokea anointing juu ya hiki unachokifanya, chanzo cha kwanza Biblia inathibitisha ni Mungu mwenyewe. Mungu ndio chanzo kikubwa cha upako, chanzo kikubwa cha uwezeshwaji wake kwa watu wake juu ya yale wanaoyafanya au yale wanaoyatafuta. Hivyo elewa, chanzo cha kwanza ni Mungu mwenyewe, na jifunze kulipa gharama kumwomba Mungu aachilie anointing juu yako. Omba upako wa kufanikiwa, omba upako wa kuchanua, omba upako wa kukubalika, upako wowote unaotaka. Chanzo cha kwanza Mungu mwenyewe, na nimekwambia hiki ndicho chanzo kikubwa. Kitabu cha Isaya sura yake ni ya 61. Isaya 61 inathibitisha kwamba Mungu ni chanzo cha kwanza cha upako. Isaya 61 mstari wake ni wa kwanza. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ili nikahubiri wanyenyekevu, nikawafungua waliofungwa, Nikautangaze mwaka wa Bwana uliokubalika. Anasema Bwana mwenyewe amenitia mafuta. Mafuta yanayonenwa pale ni kiwakilishi cha upako. Mafuta yanayotajwa pale, nataka uelewe, ni kiwakilishi cha upako. Anasema aliyemimina huo upako juu yake ni Mungu mwenyewe. Roho Bwana Mungu juu yangu, kwa kuwa Bwana amenipaka mafuta. Maanake ni Mungu mwenyewe ameweka upako juu ya maisha yangu ili nikafanikisha haya ninayokwenda kuyafanya. Hivyo chanzo cha kwanza cha upako ni Mungu mwenyewe. Rudi kwa Bwana, omba, achilia upako juu ya maisha yako, juu ya haya unayoyafanya au hili unalolitafuta. Chanzo cha pili cha upako ni mtumishi wa Mungu. Chanzo cha pili cha upako, utatoa wapi hiyo anointing? Chanzo cha pili cha upako kibibilia ni mtumishi wa Bwana. Ili uwe kitu fulani, ufanikiwe, ushinde. Vyanzo vitatu vya upako: moja, Mungu mwenyewe, na chanzo cha pili ni mtumishi wa Bwana. Ni lazima ukakutane na mtumishi wa Mungu aachilie maombi ya kuweka anointing juu ya maisha yako, alafu utaona unakwenda na unafanikiwa au kufanikisha yale unayoyaendea. Samueli wa kwanza 9:16. Samueli wa kwanza sura yake ni ya 9 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema hivi: kesho wakati kama huu. Naanza mstari wa 15 ili uelewe. Basi Bwana alikuwa amemfunulia mtumishi wake Samueli siku moja kabla Sauli hajamwendea akisema, kesho wakati kama huu nitamleta mtu kutoka nchi ya Benjamini, nawe mtumishi wangu Samueli mtie mafuta, weka upako juu yake, ili awe mkuu juu ya watu wangu. Hivyo sio Mungu aliyeweka anointing juu ya Sauli. Mungu alimwambia mtumishi wake mwenye anointing, atakuja mtu wangu Sauli kwako, na atakapokuja kwako wewe Samueli, mtie mafuta ili awe mkuu, weka upako juu yake utakaomwezesha kuwa mkuu. Unapoendelea kusoma maandiko, Samueli wa kwanza sura yake ni ya 10 mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, ndipo nabii Samueli akachukua chupa ya mafuta. Mafuta yanawakilisha upako aliyokuwa nayo yeye, akiyamimina juu ya Sauli akitamka, Mungu akakufanye kuwa mkuu. Na Sauli akawa mkuu, akawa mfalme Israeli, akawatawala watu wa Mungu. Lakini anointing ndio iliyomfikisha pale. Chanzo cha anointing iliyomfikisha pale, alitoa ile anointing kwa mtumishi wa Mungu, yaani nabii Samuel. Elewa mtu wa Mungu, mtumishi yoyote wa kweli aliyoitwa na Mungu, moja ya kitu Mungu amekiweka kwenye maisha yake ni anointing. Unapokutana naye akaomba na wewe akaachilia hiyo anointing, inaenda kukusaidia. Chanzo cha tatu na cha mwisho cha upako ni uhamisho kutoka mtu mwingine. Uhamisho kutoka mtu mwingine. Elewa, kuna watu tayari wako anointed, kuna watu wako na upako wa kufanikiwa kwenye biashara, kuna watu wako na upako wa uongozi na maeneo mbalimbali. Elewa, unapokutana na hawa watu, unapounganika na huyo mtu, upako huo unahama, unahamishwa na Mungu kutoka mtu huyo, pia unaletwa kwako. Na ndio maana unaona watu wengi waliotembea na watu wenye anointing ya kufanikiwa kwenye biashara, baada ya siku chache, miaka michache, na wao walianza kufanikiwa. Ni kwa sababu anointing huwa inahamishwa. Kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura yake ni ya pili, Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 13 mpaka wa 15. Elisha anaomba upako kwa Eliya, anamwambia roho inayotenda kazi juu yako itende kazi kwangu. Anointing inayotenda kazi na wewe ije itende kazi na mimi pia. Eliya maje ile anointing. Unaposoma Eliya alimwachia Elisha mavazi yake, na Elisha alipovaa mavazi ya Eliya Anointing ilihama, lakini hii ni baada ya Elisha kuwa na Eliya muda mrefu sana. Elewa, anointing huwa inahama. Chanzo cha tatu cha upako ni uhamisho kutoka mtu mwingine. Elewa, kuna watu wako anointed kwenye maeneo fulani fulani. Mungu atakupa neema ya kuunganika nao, na unapounganika nao anointing itahama kutoka kwao itakuja kwako pia. Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtoto wako huyu. Nimesema naye kama ulivyotaka niseme naye kutokea madhabahuni kwa habari ya vyanzo vitatu vya upako. Ee Mungu, ninaomba wewe mwenyewe weka anointing juu ya mtu huyu, asiendelee kuishi bila anointing, asiendelee kutenda bila upako. Wewe ndio chanzo kikuu cha upako. Ninamwombea mtu wako huyu saiye Jehova, weka upako juu yake na akatende biashara hiyo, kazi hiyo, jambo hilo kwa upako uliotoka kwako, akaone kufanikiwa sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mkutanishe na huyo mtumishi wako aliyebeba anointing kutoka kwako, ili upako uwekezwe juu ya maisha yake kama ilivyokuwa wakati wa Sauli. Ee Mungu, asante kwa ajili ya watu hao ambao tayari umewapaka mafuta, umeweka upako juu yao, juu ya hili anaolitafuta mtoto wako huyu. Ninakuomba e Bwana, muunganishe mtu wako huyu na mtu huyo, na we mwenyewe amisha ile anointing katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amen. Ninakushukuru mtu wa Bwana kwa kuwa na mimi katika kipindi chetu hiki cha kutokea madhabahuni. Nimenena na wewe kutoka madhabahu ya huduma ya Jochrim Ministries International, Kibamba, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano na maelekezo zaidi utapiga simu zinazoonyeshwa hapo chini. Utapiga simu pia kwa ajili ya maombi, na unapopiga hizo simu utanipata mimi mwenyewe pia, ili niendelee kukuombea na kukufundisha. Mungu akutunze na akupe mema mengi mpaka ninapoonana na wewe kwenye kipindi hiki wakati mwingine. Bye bye.